Trending this beautiful morning, nikiangalia pale kama kawaida, MwashumbeNaMwakideu is trending pale vile. I like it, I love it. Hiyo iko katika trends pale vile na inakuwa ni tamu tena zaidi. Alafu nikicheki pia Switzerland revival pia it is trending by the way. Alafu nikiangalia pia vile vile pia nikiangalia Burkina Faso still trending pale vile, Traore pia na trend pale vile, Crystal Palace pia bado ina trend na vile vile pia Dida, yani Abdu Dida pia ana trend pale vile katika trending zetu. Abdu Dida bila shaka mwalimu huyu ambaye once upon a time alienia kiti cha urais hapa nchini Kenya, lakini akahamia Amerika. Unajua tena Abdu Dida kuna wakati alikamatwa na kushtakiwa na kufungwa upande wa Amerika pale vile, na alifungwa kwa sababu ya kustalk mke wake, lakini after 3 years, manake alikuwa amepigwa 7 years ndani, lakini after 3 years baada ya maafisa katika lile jela kuona kwamba amebadilisha mienendo yake, amekuwa good boy, yani anachangamka vizuri, wameamua kumwachilia. Kwa hivyo Abdu Dida kwa hivi sasa ameachiliwa jamani, lakini anaangaliwa kwa karibu, ameambiwa tafadhali, tumekuachilia, lakini usijaribu kusumbua mama, usijaribu kusumbua mkewe pale vile, ili maanake tukikupata unamsumbua tena, bila shaka tutakuregesha ndani. That's what's trending this beautiful morning.